Chapter 7, verse number 1.
Mstari wa kwanza.
Nayo inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwani kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akaota habari ya jumla ya mambo hayo.
Amen.
Amen.
Kumbe Daniel aliota ndoto na yeye
But Daniel also dreamed.
kama wewe unavyoota ndoto.
Like you are dreaming.
Daniel aliota ndoto na yeye
Daniel dreamed.
kama wewe unavyoota leo.
Like you are dreaming today.
Kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu,
For you are God's servant, I'm teaching you today.
ninakufundisha leo, usidharau ndoto unayoiota,
Don't forget about the dreams.
usidharau ndoto unayoiona.
Don't ignore the dreams.
Sema amen.
Say amen.
Rudia, sema amen.
Repeat, say amen.
Kuna binti mmoja
There was one sister
aliota ndoto, akaja kwangu,
dreamed. She came to me.
anaanza kuniambia ndoto.
When she starts telling me about the dream,
Kumbe ile ndoto anayoniambia,
but the type of the dream, what she was telling me,
hilo jambo limetokea muda huo huo,
the answer was happened at the same time.
na nikalifahamu, nikalitendea kazi.
And I began to know. And I began to work on it.
Halikufanikiwa kwangu
And I did not succeed.
kwa sababu nafahamu maana ya ndoto.
Amen.
Because I know the meaning of a dream.
Amen. Amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kitabu kile cha Mwanzo,
The book of Genesis
Mwanzo 46 mstari wa kwanza.
46, chapter, verse number 1.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
He traveled to Israel.
Endelea kusoma.
Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema.
Baada ya kuchinja sadaka, baada ya kutoa sadaka, baada ya kutoa nini? Mungu akaanza kunena na Israeli.
God started to speak with the Israelites.
Kuna baadhi ya sadaka unazotoa,
There is a certain sacrifice which God listens your prayers and answering into dream, but you don't know.
Mungu anasikia maombi yako na kukujibu katika ndoto, lakini wewe huelewi.
Amen.
Israeli alipochinja sadaka, alipotoa sadaka,
Israel, when he gave a God sacrifice, when he provided sacrifice to God,
akaanza kupata ndoto.
he started to dream.
Hizo ndoto unazoota, kuna kitu umemfanyia Bwana, na Mungu anajaribu kukupa majibu yako,
Those dreams, there are something which you did to God. And God will give you answers today.
lakini unashindwa kufahamu ufanye nini.
But you don't know what to do.
Nipo hapa kwa ajili yako.
I'm here for you.
Siku ya Jumanne
The day of Tuesday, I'm here to listen your dreams
niko hapa kusikiliza ndoto za watu na matatizo ya watu.
and your problems.
Sema amen.
Say amen.
Usidharau ndoto
Don't ignore the dreams.
hata siku moja.
Even one day.
Mungu ameniita mimi, ana kazi na mimi
God have called me, wants me to save him for you.
kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie,
Listen, I'm telling you.
kama kila mchungaji ana majibu yako,
If every pastor has got your real answer,
usingepita sehemu zote ukaja hapa.
you could not go around.
Nisikilize nikwambie,
Listen.
kama kila mchungaji ana majibu yako,
If every pastor has got your answers,
usingetoka Mbagala ukaja hapa.
you could not from Mbagala to here.
Mimi sina uzuri wowote
I'm not a handsome boy
wa huyu kunifuata kutoka Mbagala kuja hapa.
for you to come.
Kuna kitu amekiona hapa
There is a certain thing God has seen here,
alichonipa mimi Mungu.
which gave to me by God.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Maombi ya hapa
Prayers of here
hayafanani na maombi ya pale.
are not the same as there.
Maombi ya hapa hayafanani na maombi ya kule.
Prayers of here are not the same of there.
Hii tofauti unayoiona
These differences you see now
itabadilisha maisha yako.
will change your life. Will Change your life.
Amen.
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 Tungekuwa wachungaji tunafanana,
If we could the pastors be the same,
ilikuwa haina haja ya kujenga makanisa mengi.
it could be not necessary to build a lot of churches.
Tungekuwa wachungaji tunafanana,
If we could, the pastors are the same,
ilikuwa haina haja ya kujenga makanisa mengi.
it could be not necessary to build a lot of churches.
Ukianza Bunju
Well, if you start from Bunju until here, up to now, up to here,
hadi hapa kuna makanisa yasiyopungua 20 au 30.
there are so many churches, can be 20 or 30 or whatever.
Kwa nini hapo?
Why?
Kwa kuwa kila mtu alichopewa
For everybody which has given has got a different taste.
kina ladha yake, kina tofauti yake.
That God has got a different taste.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Na wito wangu
And my mode
umetofautiana na wito wa huyu.
is different with others.
Wito wa Eliya
The mode of Elijah is not a mode of Nehemiah.
sio wito wa Nehemia. Wito wa Joshua
The mode of Joshua
sio wito wa Musa.
is not the mode of Moses.
Musa alipasua bahari ya Shamu.
Moses were just divided the Sham Ocean.
Joshua akasimamisha jua.
Joshua stopped the sun.
Kuna mambo mengine
There are so many things
umeombewa sana,
you have prayed so much, but you are not to succeed.
hayajafanikiwa. Sasa Mungu amekuleta hapa, hilo ndio eneo langu mimi.
God has brought you here. This is my area.
Hilo ndio eneo langu mimi.
This is my area.
Hilo ndio eneo langu mimi.
This is my area.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Makofi na shangwe.
Clap to Jesus.
Makofi na shangwe.
Clap to Jesus.
Yoyote anayetoa sadaka.
For whomsoever who just give in sacrifice to God.